Bwana, sasa hivi kinachozungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni wizi wa biti bwana. Wizi huu wa biti ameufanya Harmonize kwenye albamu yake ya Afro East. Kuna wimbo ambao unaitwa I Miss You. Nadhani huu wimbo kila mmoja anaufahamu kama wewe kweli ni shabiki ndakindaki wa Harmonize na kama kweli wewe ulisikia ile albamu ya Harmonize, nyimbo kadhaa ambazo ziko mle, basi kuna wimbo ambao unaitwa I Miss You. Sasa kwenye ule wimbo kuna ile beat ambayo imetumika, ni beat ambayo moja kati ya wasanii ambao hawa ni kikundi lakini wapo wawili, au sio? Wameungana pamoja, wanaitwa NEGO, au sio? Sasa hawa jamaa wamelalamika bwana kwa kutumia ukurasa wao wa Instagram, na mimi nimefanya uchunguzi kwanza kabla sijakuletea hii taarifa, kwa sababu si unajua tena unaweza ukaleta taarifa lakini ikawa ni kitu cha uongo, au sio? Kwa hiyo nimefanya uchunguzi, nimesikiliza ngoma yao ambayo inaitwa Kibanio na nimesikiliza pia ngoma ya I Miss You kutoka kwa Harmonize. Ngoma kweli ukisikiliza zile biti ni same same beat, au sio? Yani hakuna tofauti yoyote ile. Maana yake ni kwamba Harmonize kachukua tu ile biti katumia, maana yani hajaongeza chochote kile. Kwa hiyo ndio maana hawa vijana wanalalamika, na hii ngoma yao ya Kibanio ni ngoma kali sana, ni ngoma kali, nimeipenda. Lakini pia hata ngoma ya Harmonize pia na yenyewe ni ngoma kali sana, lakini lalamiko limekuja kwenye beat ambayo Harmonize ameitumia. Sasa katika ukurasa wa Instagram wameposti ujumbe wa PV ambao unasema kwamba neno kwa ajili ya mashabiki wa mziki wa NEGO, neno kwa ajili ya mashabiki wa mziki wa NEGO. Kuhusiana na biti ya wimbo wetu wa Kibanio kutumika katika I Miss You ya Harmonize. Ni biti moja iliyotumika ambayo ilitengenezwa na producer, wakamtaja pale jina, akasema kwamba kupitia idea, melody na gitaa tuliopiga sisi. Unaona, maanake kumbe hii biti idea ilikuwa ni yao, melody ilikuwa ni yao, lakini pia walitengeneza kwa kutumia gitaa. Anasema gitaa tuliopiga sisi, yani idea yetu, na tulimpa kiasi alichohitaji na kuridhia. Maanake huyo producer sasa walimpa kiasi fulani cha pesa ili kuingiza ile biti kwenye mixer na nini na nini, si unajua zile. Kwa hiyo anasema kwamba tulimpatia kiasi cha pesa ambacho alihitaji na kuridhia. Anasema tatizo si la Harmonize, tatizo ni la producer ambaye alikubali kurudiwa kutumika kwa biti hilo bila kukubaliana na sisi ama kututaarifu. Ila sio tatizo tena, huenda sababu ya udogo wetu ndio maana likatukuta hili. Neno kwa maproducer na wasanii wengine ni kwamba kila mmoja aheshimu kilicho cha mwenzie, kwa sababu kila mmoja ana safari na gunia la ndoto katika safari yake. Unaona, ni maneno fulani vya uchungu kwa kweli. Anasema huenda ni kwa sababu ya udogo wetu ndio maana likatukuta hili, lakini kila mmoja aheshimu kilicho cha mwenzie. Anasema kwamba kila mmoja ana safari na gunia la ndoto katika safari yake. Anasema kwamba tumeamua kuzungumza kwa sababu kuna watu hawajafurahishwa na ukimya wetu juu ya hili na kuhisi labda hatukuwa na uhusika juu ya biti husika. Tumegundua mnapenda tusimame pale kwenye ukweli na katika kilicho chetu. Asanteni sana na tunawapenda sana na mno. Unaona, inawezekana kuna mashabiki ambao wanapenda mziki wa NEGO waliwaambia, bwana, kwa nini mnyie mnakaa kimya wakati mmefanyiwa kitu ambacho sio cha haki? Kwa anasema kwamba tumegundua kwamba mnatupenda mno na sisi tutasimama pale ambapo penye ukweli na kilicho chetu. Anasema ikiwa ujumbe huu utakufikia, pongezi kwako Harmonize kwa album ya Afro East, we are inspired. Pia asante kwa kupenda feeling zetu kuimba. Anasema kwa kupenda feeling zetu kuimba na kuingiza alama yetu katika albamu yako ya Afro East. Tunaitwa NEGO, Moro to Da. Anasema kwamba Moro mpaka Da, manake hao inavyoonekana ni kwamba wanatoka Moro, au sio? Kwa hiyo wamekuja hapa mjini kufanya mziki, lakini changamoto ambazo wanakutana nazo ndo hizo, kuibiana mabiti na nini. Unajua, kwa wasanii hiki kitu kimeshakuwa ni kama vile kitu fulani hivi cha kawaida sana, yani Unakuta mtu anachukua tu beat ya mtu fulani pasipo kuongea naye, pasipo kufanyaje. Lakini vile vile hii kesi ya Harmonize kuchukua biti ya nyimbo tofauti tofauti ilishamkuta pia kwenye ule wimbo wa Uno, au sio? Ambapo yule Magix Enga alisema kwamba ile biti ambayo imetumika kwenye wimbo wa Uno ni biti ambayo Magix Enga alitengeneza mwenyewe na akaitumia kwenye wimbo ambao alifanya yeye pamoja na msanii fulani wa huko Kenya. Kwa hiyo Magix Enga ndo akachukua zile hatua, ndo maana ile wimbo wa Uno ukafutwa kwenye YouTube, lakini baada ya siku kadhaa ukarudishwa tena. Kwa hiyo tabia kama hizi za wasanii kuchukua biti za watu na nini, unakuta wanachukua tu pasipo hata kuwa taarifa wasanii wenyewe. Kama sivyo hawa jamaa wanavyolalamika kwamba labda ni kwa sababu ya udogo wao, au sio? Ndio maana Harmonize ameamua kufanya hicho kitu, labda ni kwa sababu ya nini? Yani ni maneno fulani vya kulalamika, lakini wanaonekana kwamba hawana shida yoyote. Wanasema asante sana Harmonize kwa ku appreciate, lakini pia kwa kuchukua kitu chetu na kuweka alama kwenye alama yetu kwenye albamu yako. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho wanaonekana kwamba wanashukuru, lakini wanalalamika, wanaumia, au sio? Wanaamini kwamba labda angekuwa wakubwa basi tatizo kama hilo lisingewakuta, maanake angekuwa labda level ya kina Diamond huko, au sio? Harmonize angekuja akaomba bwana kwamba jamani, nimependa beat lenu ile hapa hivi, naombeni nichukue nilifanyie mix na nini na nini, then nilitumie. Kwa sababu kama Harmonize hapo alipo hawezi kwenda kuchukua beat la Diamond akatumia biti la Rayvanny au biti la Mbosso au biti labda la nani, biti labda la Marioo, hawezi akaenda. Kwa hiyo anachukua biti za huku chini chini huku, au sio? Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuzungumzia kwa upande wake. Nimeweza kupita kwenye comment hapa hivi, kila mmoja anawapa pole hawa vijana kwa sababu ni vijana ambao ni underground bado, au sio? Ya, bado hawajatoka, bado wana safari ndefu sana. Kwa hiyo katika safari yao sasa ya mziki ndo wanapitia changamoto kama hizi hapa hivi. Huyu hapa anasema kwamba jamani, ningewashauri tu kitu kimoja kwamba njooni mfanye interview, mzungumzie kuhusiana na hilo swala lenu, kwa sababu inaonekana kabisa hamjapata haki yenu, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba wajitokeze ili waweze kufanya interview, na mimi nitajaribu kuwafuatilia niweze kujua kwamba wanapatikana wapi na nini, tuwaulize vizuri bwana, imekuwa kuwaje, wamepata nini kutoka kwa Harmonize, au Harmonize kazinda kama ambavyo alizinda kwa Magix Enga, kwa sababu hata Magix Enga alisema kwamba alimtumia ujumbe Harmonize, lakini Harmonize hakutaka hata kujibu, kwa akautazama tu akaupuuzia, au sio? So unajua tena wasanii wakubwa wanakuta wana changamoto kweli kweli, yani anachukua kitu cha mtu alafu hataki kuongea chochote, yani kanyamaza, akiulizwa hivi yeah yupo, yani si unajua zile usumbufu za hapa na pale. Kwa hiyo labda hata hawa vijana kutokana na kwamba wamelalamika na nini, lakini bado hawajajibiwa wala kupewa chochote kile kuhusiana na mali yao kutumika kwa Harmonize, au sio? Ni kitu ambacho kimeonekana kuzungumziwa na mimi nimkona nikuletee bwana katika channel yetu pendwa ya Together Online. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Chao.